Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu sehemu ya 11. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Na katika sehemu hii tutaeleza vipi unaweza kujidhibiti ewe mwanajamii. Na hii mada ya uwezo ama jinsi ya kujidhibiti inatokamana na ule uhodari wa kihisia ambao tuliuzungumzia kwa kina katika sehemu ya 9. Sehemu ya 10 tulichanganua kwa urefu kiasi kuhusu wewe ni nani. Kwa hivyo sasa hii tunachanganua katika zile nguzo tano. Nguzo ya pili nao ni jinsi ya kujidhibiti ili na wewe mwanajamii uweze kuwa na mafanikio katika maisha yako. Huku kujidhibiti, kila kitu ukikiwacha kinaenda na kuenda na kuanguka. Kama yule dereva anayepeleka gari, asipoweza kulidhibiti lile gari na akaliwasha, basi lile gari linaweza kwenda, litaenda ikiwa yule dereva hatalidhibiti mpaka litakapoporomoka. Basi vile vile mwanajamii, sisi kama binadamu ni muhimu kuelewa vipi tutaweza kujidhibiti, ama kwa Kiingereza tunasema self-regulation. Hakuna mtu ambaye anaweza kudhibiti mwenziwe. Hapo tutakuwa tunadanganyana. Kudhibiti mwenzako ni vigumu, kwa sababu mtu kujidhibiti ni yeye mwenyewe, ni jitihada yake mwenyewe. Hasa huku kujidhibiti ama self-regulation ni nini haswa? Huku kujidhibiti kunahusiana na pale hisia zinapokuja, basi uwe na muda wa kutulia. Hisia zikija, uwe na muda wa kutulia kabla ya kufuatilia na kitendo. Hisia utulie ndio utende. Mara nyingi sana tunafanya kosa kubwa wanajamii, kwa kuwa pale tutakapokuwa na hisia pale pale tunatenda, halafu tunarudi na kujuta. Kwa hivyo kujidhibiti ni kuweza kutulia na kupima zile hisia zako kabla ya kutenda, kwa sababu kama wanavyosema wahenga, majuto ni mjukuu huja baadaye. Kwa hivyo huku kujidhibiti ni kuchukua muda na kupangilia katika akili yako zile fikra zako na kupangilia zile hisia zako kabla hujazibadilisha zile fikra. Manake fikra na hisia zikitangamana kwa vizuri, basi nje hutoka tabia njema ama matendo mazuri. Lao zile fikra na zile hisia zitakuwa zimejaa shida, chuki, basi zitakapotoka basi hutoa matendo ambayo yatakudhuru wewe na yatamdhuru yule ambaye unaamiliana naye, yule ambaye unatangamana naye. Kwa hivyo mwanajamii, self-regulation ni kuweza kudhibiti zile hisia zako, kuweza kudhibiti zile tunaziita emotions ama hisia na fikira zako, kuweza kuzidhibiti kabla hazijatoka na kuwa matendo. Kwa mtu mzima ambaye ana kiwango kikubwa cha uwezo wa kujidhibiti, ni mtu ambaye anajiamini. Manake kawaida mtu namna hii huwa anajiweka thamani ya hali ya juu, na mtu ambaye anaweza kudhibiti huwa haingii sana katika Maudhiko na katika kughadhibika na katika kuteta na watu na katika wasiwasi, kwa sababu kabla hajatoa vitendo kutoka, manake mwanzo kama katika sehemu zilizotangulia nilivyokuelezea ewe mwanajamii, mwanzo linapitika lile jambo katika akili, halafu naleta msisimko ama tunaziita emotions, halafu sasa unabadilika na zinaanza kuwa ni vitendo ambavyo vinaonekana. So mtu ambaye ako na hii self regulation ama ako na uwezo wa kujidhibiti huwa hajitii katika mambo ya kukera, hajitii katika mambo ambayo yatamletea simanzi, kwa sababu hata kama ako na hasira ama hakupendelea ama zile fikra zake na hisia zake ni fikira na hisia ambazo zingemfanya atende jambo baya, lakini anaweza kujidhibiti na kuzuia na kutathmini kwa muda na kupima kabla sasa hajazitoa na kubadilisha ili zikuwe yawe matendo ya kuridhisha. Si wakati wote ambao tuna watu ambao tunaingiliana nao ama watoto ama katika mahala pa kazi, mahali kokote kule ambapo tunatangamana sisi binadamu, ni lazima utapata maudhiko. Hilo ni jambo la kawaida. Lakini pale tutakapopata yale maudhiko, pale tutakapopata makero, yule mtu ambaye anaweza kudhibiti ama ako na kiwango kikubwa cha self regulation anaweza tunasema kujicontrol ama kujizuia kuripuka, anaweza kufunga mdomo wake, naweza kubadilisha ile hali mpaka pale alifikiria lile jambo kwa muda, ndio pale sasa aanze kutenda matendo. Lakini safari hii hatatenda kwa nguvu, kwa hasira, kwa sababu amejipa muda wa kufikiria, amejipa muda wa kutathmini. Havurumizi tu kila akipata hisia basi wakati ule ule yeye anavurumiza na anaanza kughadhibika haraka, anaanza kudhuru watu kwa vitendo vyake na maneno yake na matamshi yake. Mtu ambaye anaweza kujidhibiti kawaida ni mtu ambaye hapendi husma na watu, ni mtu ambaye ana utulivu, ana maadili mema, halafu ni mtu ambaye anaweza anapenda sana kudumuisha mawasiliano ya wazi. Si mtu leo hapa anasema hivi, lakini mtu akisha kuondoka anabadili usemi. Ni mtu ambaye yuko wazi katika mawasiliano yake. Halafu ni mtu ambaye anapenda kujitahidi, si mtu mkaidi. Halafu ni mtu ambaye wakati wote ako na nia njema, anaweza kudhibiti hali na pale anapopata changamoto katika husiano zake ama katika matangamano yake na watu ama pengine changamoto za kimaisha, anaweza kujidhibiti. Kwa hivyo hii kujidhibiti inamwezesha mtu awe na misimamo. Misimamo kwa sababu kila kitu, kumbuka mwanajamii, kama tulivyotangulia kusema, kinaanza katika akili. Kwa hivyo mtu namna hii kawaida huwa ni mstahamilivu, hata pale atakapopata na haya misukosuko, lakini anaweza kila mtu anaweza kutukana, kila mtu anaweza kughadhibika, kila mtu ako na uwezo wa kutoa matusi kutoka katika ndimi yake. Lakini yule ambaye ni mwepesi wa kughadhibika, ni mwepesi wa kutukana, ni mwepesi kwa kujitia katika bugdha na watu, ni mtu ambaye hii kiwango cha kujidhibiti chake kiko hali ya chini. Yule tofauti ya yule ambaye hata akitukanwa hajibu, hata atakapofanyiwa ama kusemezeshewa mambo mabaya hajibu, ni kwamba yeye Level yake ama kiwango chake cha kujidhibiti kiko juu. Anaweza kujidhibiti, anakanya ule ulimi wake, anakanya kila kipande chake cha mwili, isiwe anaweza anajishukisha na kufanya mambo ambayo baadaye atakuja kujijutia. Kwa hivyo hiyo ndio tofauti ya mtu ambaye anaweza kujidhibiti na yule ambaye hawezi kujidhibiti. Mtu ambaye hawezi kujidhibiti anaingia katika vita kila saa, anakosana na watu, anavunja uhusiano kwa wepesi kuliko yule ambaye mtu anaweza kujidhibiti. Zile fikra za hasira, fikra za kuudhika huwa zinapitika katika akili ya huyu mtu ambaye ako na kiwango cha juu cha kuweza kujidhibiti, lakini anaweza kuzishukisha zile hasira na kujipa muda kufikiria na kutathmini kabla hajajitoa katika vitendo. Halafu huu uwezo wa kuweza kujidhibiti unaleta ustawi na unaleta mafanikio ya kimaisha. Mwanajamii kawaida, mtu ambaye kila ukiamiliana naye ama ukiwa unahusiana naye ako na tabasamu ya kila saa, hata pale utakapo mtathmini na kujua huyu ni mtu ambaye ako na shida zake, huyu ni mtu ambaye utataka kutangamana naye kuliko yule mtu ambaye hana uwezo wa kujidhibiti. Mtu namna ile huwa anaghadhibika haraka, ni mtu ambaye ako na hasira nyingi, ni mtu ambaye anarusha rusha maneno, ni mtu ambaye anaudhi watu kwa wepesi. Kwa hivyo kuwa na uwezo wa kujidhibiti unaleta utulivu. Halafu watu wengine kwa kutoweza kujidhibiti basi inawaletea maradhi, inawaletea magonjwa kama shinikizo la damu, inaleta magonjwa ya moyo, inaleta maradhi ya ulcers. Kwa hivyo mwanajamii kujidhibiti inapunguza stress ama msongo wa mawazo katika maisha yako, na tunajua maradhi mingi ya wanajamii yanatokamana na msongo wa mawazo. Kwa hivyo ikiwa unataka afya bora na ikiwa unataka utulivu wa akili yako, jifunze kuweza kujidhibiti, usijitie katika husma za kila saa. Halafu huku kuweza kujidhibiti unapunguza mizozano katika jamii. Sasa ikiwa katika familia ama katika jamii kuna watu wengi ambao hawawezi kujidhibiti, basi pale ni mahali mazingara ambayo itakuwa kila saa watu wanagongana na kila saa watu wanateta. Kwa hivyo mwanajamii, kwa ufupi nataka tuangalie njia gani unaweza kujidhibiti. Njia nitaziangalia njia tatu ambazo zinasaidia, na hii ni baada ya kufanyiwa tafiti katika ulimwengu wa kisaikolojia. Njia ya kwanza tunaita mindfulness ama uangalifu. Uangalifu, yani ni mindfulness ni wewe pale ulipo, pale mtu anapokurushia jambo ama pale unapoudhiwa ama pale unapopatikana na changamoto za kimaisha, ni muhimu kuketi chini kwa umakinifu, halafu kwa kusudi pale mahali ambapo ulipo, bila ya kuhukumu. Pumua, keti chini, jitulize. Kwa hivyo mindfulness ni kukaa chini, kujituliza na kujiangalia kile kiwiliwili chako na kujisubirisha wakati ule, halafu unajaribu kupumua. Na yule ambaye pengine amekufanyia ubaya ama ambaye ameleta ile tatizo ambao lataka kukufanya wewe ughadhibike, kumbuka ule wema aliokufanyia. Jaribu sana kupunguza hasira na kurelax kwa kukumbuka yale mengi. Wajua mara nyingine mtu katika mambo 100 pengine amekukosea mambo matatu, lakini mambo 97 amekufanyia mambo ni mazuri. Lakini sasa watu wengi huwa watasahau ile 97, watakuwa wao katika ile 3 chini ya 100. Kwa hivyo kumbuka yale mazuri ya yule mwenzako aliyokukosea, na ni kweli amekukosea. Mwanajamii, pengine amekukosea sana, lakini jaribu kukumbuka yale mazuri yule mwenzako aliyokufanyia. Katika masala ya ndoa, ndoa nyingi zinavunjika mara nyingi kwa sababu watu hawawezi kujidhibiti. Wanatukanana, wanaleta malumbano, wanasahau zile ihsani nyingi ambazo wamefanyiana kwa sababu ya pengine kosa moja ama makosa mawili. Kwa hivyo mindfulness ni wakati pale utaketi chini ufikirie kwa umakinifu, halafu ujaribu kupumua, breathe in, breathe out, pumua ndani, pumua nje, jimakinishe kabla hujatoa zile fikra zako na zile hisia zako ziwe matendo ambao baadaye utakuja kujuta. Halafu kitu cha pili, ama njia ya pili tunaita cognitive reappraisal, ama kwa Kiswahili uundaji upya wa utambuzi, kwamba lile jambo ambalo wewe katika fikra zako zimekutuma kwamba umefasiri ubaya, basi unazibadilisha zile fasiri katika akili kabla zile fasiri hazijawa matendo. Unabadilisha muundo wa mawazo. So pale utakapokuwa uko na muundo wa mawazo mbaya, unabadili na kufanya ule muundo wa mawazo uwe mzuri. Kama kwa mfano, ewe mwanajamii, pengine umempigia rafiki yako simu mara ya kwanza, mara ya pili hakushika, mara ya tatu hakushika. Pengine umefululiza kumpigia simu pengine hata kwa jisaa zima, na hakushika simu. Basi yule ambaye kawaida ya binadamu utaghadhibika, kwa nini hashiki simu zangu? Lakini kwa kutumia hii uundaji upya wa utambuzi ama cognitive reappraisal, utampatia sababu. Hutosema kuwa hashiki simu zangu kusudi, badala yake utabadilisha muundo wa mawazo yako na kutafsiri upya. Ile ya kuwa hashiki simu zangu kusudi, pengine ndio litakalopitika katika fikra zako kwa haraka, lakini kwa sababu ulikuwa umeghadhibika hashiki simu zako. Lakini kwa kutumia mbinu hii utabadilisha na kusema kwa pengine hashiki simu, amelala, na simu pengine ameiweka silent, ama pengine haishiki simu, yuko njiani, simu pengine ameacha nyumbani, ama iko katika kibeti, pengine hashiki simu, yuko hospitali. So utamtafutia mwenzako sababu na kumpatia nafasi ya kujieleza baadaye. Kwa hivyo inapunguza zile ghadhabu, kwa sababu umeunda zile fikra tetesi, umeziunda upya. Kwa hivyo hii inakufanya wewe uweze kujimudu na uweze kutomdhania yule mwenzako. Kwa hivyo itapunguza pressure na itapunguza stress. Hizi shauku ambazo uko nazo zitatoka, na badala yake pengine utakuwa uko na wasiwasi kwa nini mwenzako hajashika simu, pengine umtumie salamu kwa mtu mwingine kujua yuko wapi, amepatikana na nini. Kwa hivyo inaweza inakuepushia wewe ghadhabu za haraka na unabaki katika furaha na huwa hauna shauku ya aina yoyote. Kwa hivyo tujaribu kutumia njia hii ya uundaji upya wa utambuzi. So mtu pale pengine umemwamkua mtu mfano mwingine, na yule mtu pengine asikujibu. Kwa hivyo unasema hakunijibu kusudi, amenidharau. Pengine hiyo ndio hisia itakayopitika katika akili yako. Lakini ukitumia njia hii utasema hakunijibu, mimi nahisi pengine mawazo yake yako mbali, ama pengine hakunisikia. Lakini ukichukua ile ya kwanza kusema amenidharau, hakujibu maamkuzi yangu, amenidharau, kwa hivyo hiyo italeta ghadhabu, na pengine utakapompita siku nyingine utakuwa ni kumuonesha vishindo na kukasirika naye, ambapo pale utakapomdhania mwenzako vizuri kwa kubadilisha fikra zako na kuweza kudhibiti zile hisia zako, basi yule Mtu utakuwa na uhusiano yake, pengine utamwambia nilikuamkua mara ile tulipopita, lakini nahisi kama hukunisikia na kadhalika. Kuitumia hii kujidhibiti, kuweza kujidhibiti, pengine pia kwa katika kila jambo, kipande cha njia nyingine ni katika kila jambo. Jua ewe mwanajamii linapitikia vipande step ama stage tofauti, ama tunasema zinapitia approaches ama mbinu tofauti. Ima jambo linapokupata, ima utalihimili ama utaliepuka ama utashambulia. Kwa hivyo hizi hisia mara nyingi huwa zinatushawishi sana kufanya mambo ambao mara nyingi huwa baadaye tunajijutia na huwa hazisaidii. Kwa hivyo tuweze sisi kama wanajamii kuzielewa hizi hisia zetu na tuweze kuelewa mwili wetu. Wengi wetu tunajua pale hasira zinapoanza kuja karibu, tunajua maanake wengine hasira zikianza, tukianza kuvuta hasira pale tunapoghadhibika, wengine moyo unaanza kwenda mbio, na unaanza kusikia pumzi ziko juu juu, pale unajua hasira zinakuja. Sasa unatumia hizi mbinu ambazo nimekueleza ili uweze kujidhibiti na uweze pia kuwa na uhusiano nzuri na wenzako na isikutie katika maradhi. Kwa hivyo mwanajamii kuweza kujidhibiti ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Ni kitu ambacho kinatufanya sisi tuishi maisha mazuri na watu, na baada ya kuweza kujidhibiti basi kuwa na uhodari ule ambao tulitangulia kuueleza wa kihisia inakuwa inawezekana. Kila pale utakapopatikana na misukosuko ama pale unapopatikana na changamoto, hizi hisia kumbuka kwamba zinakuja kama wimbi kubwa. Lakini kitu chochote ambacho kinapitika katika nyumba ya fikra zako ama hizi hisia ambazo unajihisi ni kitu ambacho kinaweza kudhibitiwa. Kila pale zinapokuja zile hisia ama fikira ambazo wewe hisi hizi zitaleta shida baadaye, mtu ambaye ako na hichi kiwango cha kujidhibiti atafikiria, mimi ikiwa nitawacha hizi hasira ama haya hivi ninavyohisi nitoe vile ilivyo bila ya kudhibiti katika akili yangu, basi nitavunja uhusiano na ndugu zangu, nitavunja uhusiano na mwajiri wangu, nitavunja uhusiano na watoto wangu. Kwa hivyo kila wakati uwe na ile picha kubwa. Mimi nikishamtukana huyu halafu nitapata faida gani? Itakuwa nimeshatoa kiu, nilikuwa na hasira, nishasema lile ambalo nataka kusema, lakini itakuwa umeshavunja uhusiano pengine na mwajiri wako, pengine na mwalimu wako ama mtu yoyote ule ambaye ile hasira unamlekezea. Kwa hivyo kila saa tuangalie ile picha kubwa. Jua hasira ni kitu, hizi hisia ni kitu kinakuja, halafu baada muda ukiwa utaweza kudhibiti inaondoka. Ni kitu cha muda mfupi, kisiharibu maisha yako. Kwa hivyo tambua na jichunguze vizuri. Kama wewe ni mtu ambaye huwezi kujidhibiti, uweze kujidhibiti, kwa sababu kuna mazuri mingi ukiwa unaweza kutuliza fikra zako na unaweza kuchagua yale mambo na kuyapangilia vizuri kabla hujazibadilisha na kuwa vitendo. Kwa hivyo uwe na uwezo wa kusawazisha ama kuleta balance ndani ya akili yako. Usiwe ni mtu wa kujibu tu, ama tunaita respond. Kuna respond na react. Usiwe ni mtu pale linapopitika jambo wewe basi pale pale wewe unaghadhibika, unavurumiza.
Halafu hufikirii baada ya wiki itakuwaje ama baada ya jisaa itakuwaje. Kwa hivyo mwanajamii ni muhimu kuwa na uwezo wa kujidhibiti, na ukiwa na uwezo huu basi utakuwa na ujuzi wa kutatua matatizo pale yatakapokufika, na utakuwa unaweza kuweka mipaka ambayo pia ni muhimu sana, na unaweza kutekeleza mambo mingi katika maisha yako. Utakuwa kama tulivyotangulia kusema wakati ule mwingine, na uhusiano njema na watu, watu watakupenda. Ni mtu ambaye huwaki moto kila saa. Baadhi yetu sisi tunawaka moto kila wakati kwa sababu hatuwezi kujidhibiti sisi wenyewe. Kwa hivyo mwanajamii, na kusisitiza ili uweze kuwa na uhusiano njema katika maingiliano yako ya kindoa, ya kifamilia, wewe na watoto, wewe na majirani, wewe na mwajiri na kadhalika. Huku kujidhibiti ni kitu muhimu sana katika maisha yako mwanajamii. Kwa hivyo hichi ni kipande cha pili ambacho tunakieleza kwa upana baada ya kuangalia kile vipi utaweza kupata uhodari wa kihisia, kama vile baadhi ya wanajamii walivyoniomba nivieleze vile vipande vitano kwa kirefu ili watu wapate kuelewa vizuri na kutoa mifano ili watu waweze kujitathmini, na pale ambapo mtu anaona anaweza kujirakibisha basi ni vyema zaidi. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha.